Mtazamaji wa Star TV, habari za asubuhi. Karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti, ikiwa ni Jumapili ya Aprili 12 mwaka 2015. Utakuwa nami Immaculate Lulia katika kipindi hiki. Nafungua na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni Askofu Gwajima ajipalia makaa. Wanasheria wasema ukaidi wake haumsaidii kisheria, ajiweka hatarini kupekuliwa kwa nguvu asiposikia. Utajiri wamweka pabaya, kukabiliwa na makosa mazito. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema hatua ya mawakili wa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kutengeneza ubishi wa kisheria katika agizo la polisi la kuwasilisha nyaraka za mali za askofu huyo imeelezwa kuwa ni ukaidi ambao hautamsaidia kisheria. Badala yake, kwa hatua hiyo ya mawakili hao, jeshi la polisi limeweka mazingira mazuri ya kuchukua hatua ya pili ya matumizi ya nguvu katika kutekeleza agizo lao baada ya hatua ya hiari kushindikana. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni mitambo ya kukodi ya Simbioni yaondolewa. Ni mitambo ya kukodi inayotumia mafuta kufua umeme nchini imemaliza mikataba yake na kuanza kuondolewa nchini na kubaki mmoja Aggreko ulioko Ubungo unaozalisha megawati 50 pekee ambao nao utaondoka miezi mitatu ijayo. Abiria wataabika na mgomo wa madereva, wengi washinda wakesha na kuamkia barabarani, wengine wapoteza mizigo walala vituo vya mabasi. Ni habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti ya Habari Leo, lakini kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa pili. Ni abiria waliolazimika kuanza safari juzi mchana badala ya alfajiri kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mikoani, hasa wa mikoa ya mbali, wamejikuta wakikabiliana na adha ya tabu ya kuchelewa kutoka katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo kutokana na mgomo wa madereva. Taarifa zilizolifikia gazeti hili zilieleza kuwa baadhi ya abiria hao walijikuta wakidamkia katika kituo hicho, wakashinda katika mabasi, wakalala katika mabasi hayo na katika vituo vya mabasi na kuiona asubuhi ya jana wakiwa ndani ya mabasi hayo, huku wengine wakiwasili jana mchana. Ukurasa wa tatu kwenye gazeti hili linaandika ajali ya basi ya ua wanne Dodoma. Ni watu wanne wamekufa na wengine wawili wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Nyahunge lililokuwa likitoka Mwanza kwenda Morogoro kugongana na gari ndogo eneo la Nzuguni mjini humo. RPC ataka umakini uandishi wa ugaidi ni habari nyingine katika ukurasa wa tatu. Inasema kamanda wa polisi mkoani Dodoma David Misime ameonyesha hofu ya kuripotiwa kwa taarifa za kigaidi zisizo na uhakika. Kauli hii imekuja kufuatia kuulizwa maswali moja ni lini jeshi la polisi litatoa taarifa juu ya kukamatwa kwa Mtanzania ambaye alikuwa mwanafunzi katika shule ya sekondari ya Bihawana mkoani humo. Na ukurasa wa nne kwenye gazeti hili laandika halmashauri ya kataa milioni 70 za mwekezaji. Habari inatoka Kishapu inasema mgodi wa almasi wa El Hila uliopo Mwadui wilayani Kishapu mkoani Shinyanga unadaiwa shilingi milioni 105 kutokana na kuchelewa kulipa kodi ya ardhi tangu upatiwe hati halali ya umiliki mwaka 2009. Aidha, halmashauri hiyo inadaiwa kukataa kupokea shilingi milioni 70 kutoka kwa kampuni hiyo wakitaka ilipe fedha zote milioni 150 ikiwemo adhabu. TANESCO kufunga luku taasisi za serikali ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti hili. Inasema waziri wa nishati na madini George Simbachawene amesema kuwa shirika la umeme nchini TANESCO lina mpango wa kufunga mita za luku katika ofisi za taasisi zote za serikali kama moja ya mikakati yake katika ukusanyaji wa mapato. Na kwa sasa nakamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni mtoto afufuka kitanishi da alifariki Agosti mwaka jana akazikwa da, arudishwa akiwa hai akitokea Dodoma. Majirani waliomzika washikwa butwa. Wakazi wa Kibamba mji mpya nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam jana walifurika nyumbani kwa Emmanuel Joseph kushuhudia maajabu ya tukio la kufufuka kwa mtoto aliyedaiwa kufariki dunia mwezi Agosti mwaka jana. Mtoto huyo mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu inadaiwa alizikwa katika makaburi ya Mloganzila. Yanadaiwa kufariki Agosti 7 mwaka jana baada ya kuugua ghafla na kuishiwa damu. Mtoto huyo anadaiwa kurudishwa akiwa hai na Juma na Kochinya maarufu kwa jina la Bino, mkazi wa eneo la Panda Mbili mkoani Dodoma, ambaye hutibu kwa njia ya maombi.
Mwenyekiti mahututi baada ya kukatwa nyeti ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani pia inapatikana ukurasa wa 4. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sukunyi wa CCM wilayani Siha mkoani Kilimanjaro Moses Kileo amelazwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC mjini Moshi akiwa mahututi baada ya kuvamiwa na kutekwa na kundi la watu wasiojulikana na kukatwa sehemu ya uume wake na kutokomea. Ukurasa wa pili wa gazeti linaandika wanafunzi 52 mmoja tu amaliza kidato cha 4. Habari inatoka Dodoma inasema ofisa wa elimu wa mkoa wa Dodoma Juma Kaponda amesema kati ya wanafunzi 52 walioanza kidato cha kwanza ni mwanafunzi mmoja tu ndiye aliyefanikiwa kumaliza kidato cha 4 mwaka huu katika shule ya sekondari ya Mpenda wilaya ya Chemba mkoani humo. Kauli hiyo alitoa jana mjini humo alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa wadau wa kampeni ya elimu kwa watoto wa kike Kampet. Aliyejeruhi mtoto wa miaka 2.5 afutiwa kesi kinyemela ni miongoni mwa habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za ndani kwenye gazeti Nipashe. Inasema katika tukio lisilo la kawaida, mahakama ya mwanzo Ilemela jijini Mwanza imedaiwa kufuta kesi ya kujeruhi mwanafunzi mwenye umri wa miaka 2.5 inayomkabili mlezi wa shule ya chekechea ya Nekla Day Care Siwema Bujota kinyume na sheria. Apendekeza waziri mambo ndani atupwe jela ni miongoni mwa habari nyingine. Inasema mbunge wa Ludewa Deo Philip Njombe amependekeza uwepo mfumo wa kumfunga jela waziri wa mambo ya ndani ya nchi kabla ya kuanza kuhudumia wadhifa huo ili atambue na kushughulikia kero zinazoikabili jeshi la magereza nchini. Mbowe asema niko tayari kumkabili yeyote CCM kiti cha ubunge ni habari nyingine. Anasema mwenyekiti wa taifa wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema yuko tayari kumkabili mwanachama yeyote wa chama cha mapinduzi CCM atakayejitokeza hadharani kupimana naye ubavu kwenye kiti cha ubunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Habari nyingine ni ZEC yaombwa kutoa ripoti ya ugawaji majimbo. Ni wadau wa uchaguzi Zanzibar wameiomba tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC kuharakisha utoaji wa ripoti ya ugawaji wa majimbo ili vyama vya siasa viweze kujiandaa na uchaguzi mkuu ujao. Na nikitimisha gazeti Nipashe na kamata gazeti Mzalendo katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni agizo la Kinana latekelezwa, hatimaye soko la kati Moshi lafunguliwa kwa wananchi. Habari hii ni ukurasa wa pili, inasema soko la kati mjini Moshi lililofungwa na mamlaka ya chakula na dawa TFDA mwaka jana limefunguliwa rasmi. Kufunguliwa kwa soko hilo kumekuja siku chache baada ya katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kufanya ziara ya siku 9 mkoani Kilimanjaro na kumtaka mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama kuhakikisha linafunguliwa mapema na wafanyabiashara wanarudi kuendelea na shughuli zao.